Mimi naongea kama mheshimiwa diwani wa kata ya Kilungule. Unajua usafi kwanza, tunatakiwa watu wote tutambue usafi ni haki yetu, usafi ni umuhimu kwetu, usafi ni kila kitu katika maisha ya mtu. Hata ukiona kuna muda mwingine unaona kabisa kwamba tunaingia kwenye matatizo ya magonjwa mlipuko kutokana kwa usafi wetu kuwa mdogo, na wazalishaji uchafu ni sisi wenyewe. Kwa hiyo la msingi, Mheshimiwa Rais amesema kwamba tupambane Dar es Salaam na uchafu. Mkuu wa mkoa nao analiendeleza, basi na sisi imefika wakati na sisi tuliendeleze sasa, sisi kwa kutumia kata zetu, lakini vivyo bado natumia kama Mtanzania na mimi nastahiki kuwa msafi. Kwa hiyo na mimi nitalazimisha familia yangu, majirani zangu, lazima tumuunge mkono mkuu wa mkoa, lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwamba uchafu ni unatusababishia kupata magonjwa ya mlipuko. Kwa nini serikali ipoteze hela nyingi sana kwenye kutafuta dawa za kipindupindu au kununua madripu yale? Kwa nini tusifanyeje? Tusione kabisa kwamba hili tatizo tunalitengeneza wenyewe na tuliweze kulimudu kwa kuliondoa kwa mikono yetu. Kwa hiyo nakemea kama kauli inavyosema, nachukia uchafu. Mi kikubwa kwa kutumia sanaa, ndio maana kwanza tulivyosikia tu Mheshimiwa Rais kasema na mkuu wetu wa mkoa akalipokea kwa nguvu zote, tukaona na sisi lazima tumuunge mkono. Kwa hiyo ndo tukaingia studio kwa mkono wangu mwenyewe nikaandika mashairi, umeona uchafu uliokuwa mbele yako ni mali yako. Kwa hiyo la msingi naona Watanzania tubebe sasa kwamba uchafu uliokuwa mbele yako ni wako, hata kama kuna mtu aliitupa wewe umekuja umesimama, ni wako, umeutengeneza mwenyewe, ni wako. Kwa hiyo la msingi nitatumia sanaa, nitatumia uongozi wangu kwenye mziki kuambia wasanii wangu wazidi kuwalazimisha wale mashabiki wetu, wapenzi wa mziki wetu, wafike wakati na wao wajue uchafu ni janga la mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo natakiwa mji wetu uwe msafi.